Kwa lile ambalo liliokuwepo, kwa sababu ni swala la kitaalamu. Swala la kitaalamu kama utalizungumzia kinadharia, mwisho wake utakuwa umeliongopea, kwa sababu vile utakavyosema sivyo itakavyokuwa. Tuliache, tufanye subra. Inna Allaha maa sabirin. Haya Mwenyezi Mungu ndo aliyotuambia kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Kwa hiyo kama tutakuwa tumesubiri, lolote litakalotokea mbele yetu, na uhakika hilo litakuja baada ya subra, litakuwa zuri na tutaendelea nalo. Na mpaka sasa hivi bado hakujawa na jambo lolote lililokuwa baya katika klabu ya Yanga.
Lakini mzee wangu umezungumzia namna ambavyo Ihefu walivyokuwa na watesa huko nyuma, uchezaji ambao alikuwa kocha yule na kocha huyu. Ni kweli mmepoteza matokeo, ni kweli mlikuwa mnatoka sare, lakini namna ya uchezaji na ushindani mule ndani watu walikuwa wanalizika, ndio maana walikuwa hawasemi. Lakini kocha huyu licha anashinda, lakini bado watu wanalalamika namna timu yao inavyocheza. Hauoni kama kuna shida namna ya uchezaji wa ndani, kocha ufundishaji wake kwa namna ya kutafuta na kusaka magoli, namna magoli Yanga wanapopata ni kama uwezo wa wachezaji binafsi hivi, sio mbinu za kocha?
Hayo unayoyazungumza ni sahihi, katika usahihi wake unakuja hivi: wachezaji wanachukuliwa waliokuwa na uwezo kwa sababu ya kuonyesha uwezo wao uwanjani. Kocha anakuja kufundisha kile ambacho kilichokuwepo kitakachokuja kufanyika hapo uwanjani. Mshabiki mpenzi na mwanachama anachohitaji ushindi. Yaani wewe unachotaka ni matokeo ya kushinda, na kushinda unapata. Unaangalia uchezaji wao uko hivi, uko vile, unakuathiri nini? Unachohitaji kushinda, na kushinda tunashinda, hata kama watacheza kinyume nyume, lakini midhali ushindi unapatikana, ndo kitu muhimu na ndo tunachokihitaji. Tatizo liko wapi? Tatizo hapo litakuwa hakuna. Je, kwa mfano kama watacheza hivyo wewe mshabiki unavyotaka, wakawa na spidi, wakawa wanakwenda haraka, wakawa wanaingia kwenye box 18 mpaka seko ya 6, lakini magoli hayapatikani, wewe utaridhika kutokana na ule ubora wao wanavyocheza, wana kasi sana, wanakimbia, wanakata chenga, wanafika kwenye box, lakini magoli tu hayapatikani. Katika kutokupatikana magoli na wanacheza unavyotaka wewe, na kupatikana magoli kwa kucheza vile usivyotaka wewe, ni kipi kilichokuwa bora? Kwa upande wangu mimi ubora wake naona kupata magoli, kwa sababu mpira magoli, mpira sio uzuri wa kucheza. Uzuri wa kucheza unaleta magoli na wale wanacheza vizuri, isipokuwa mfumo wa mwalimu. Nadhani hii ni mara yangu ya pili nasema na narudia kusema, mwalimu ana mifumo mingi, haingii uwanjani akiwa na mfumo mmoja, na katika mifumo yake hawezi akaitumia yote kwa wakati mmoja, bali ataangalia mfumo mmoja zidi ya mwingine pindi pale ule ambao atakaofanyia kazi akiuona kwamba matokeo yake hayana mvuto au ushindi, basi atabadilisha mfumo, ataleta mfumo mwingine. Kocha tuliokuwa naye tunaye muda mfupi sana, inawezekana pengine mifumo aliyoanza kuitumia hajamaliza mifumo yake, na katika hiyo aliyoitumia bado haikutoa matokeo mabaya, imetoa matokeo mazuri, ikiwa kushinda draw moja bado haijaonyesha kwamba. Halafu lingine ninachotaka kusema vile vile, mfumo mpaka ukamkaa mchezaji unachukua muda, kwa sababu ni sawa sawa na kusoma. Unatokea katika darasa la kwanza mpaka la saba, lakini darasa la kwanza wewe unasoma darasa la kwanza, hujui kuandika, hujui kusoma, hujui kitu chochote, lakini unapanda, unatoka darasa la kwanza unakwenda la pili, mpaka unafikia la saba, unakwenda mpaka la 12, mpaka form 5, form 6 chuo.
Hii yote ni sawa sawa na mifumo. Inawezekana mwalimu kaanza na mfumo wa darasa la kwanza kuangalia hawa wanafunzi wangu wanapokea vipi masomo haya ya darasa la kwanza. Akishaona kwamba wameshiba, anaweza akenda mfumo wa pili wa darasa la pili, wa la tatu mpaka la nne. Hawa hawa wakawa tunambeza huyu kocha, baadaye tukaja tukamsifia. Sasa swala la ukocha ni swala la kitaalamu. Mimi bado narudia kwamba hatuwezi tukakosoa wakati wakosoaji hatuna utaalamu, tunamkosoa mtaalamu, itakuwa sio rahisi, kwa sababu huwezi ukamwambia dereva anaendesha gari vibaya, akikupa wewe sukani, huwezi hata huo ubaya aliyosema yeye utatia gari kwenye msingi. Sasa ndiyo nini? Kwa hiyo mimi naona kwamba tufanye subra, tungoje viongozi yale wanayaona, viongozi kocha wamemleta wao, viongozi wao wanajua zaidi yetu sisi. Viongozi wanatoa pesa nyingi tu kutafuta makocha kuja kufanya kazi. Hawawezi kumleta kocha asiyofaa alafu waweze kuwa naye. Kama ikiwa wakiona kwamba hafai, wao wanajua nini wafanye. Wakiona anafaa, wao wanajua nini wafanye. Sisi tukae kungojea furaha na ushindi, na ushindi unapatikana, tunauona. Basi na hicho ndicho tunachokihitaji. Naam.
Na hicho kitu ndo mnachokihitaji. Kuna romance za huyu kocha mpya ambaye anakuja kuhudumu kwa kuchukua nafasi ya Romain Folz, anatokea Madagascar, na alikuja kwenye timu ya Chani akaifikisha mpaka fainali, lakini bahati isiyokuwa njema kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Chani mbele ya Morocco. Kocha huyu kama ikifanikiwa amekuja, kwa hiyo atakuwa ni kocha wa namna gani na kwa nini ataweza kuiendesha Yanga kwa vile ambavyo watu wanavyosema kwamba itakuwa ni timu yenye pasi nyingi na magoli ambayo yanatengenezwa kwenye kiwango cha juu?
Kumzungumzia kocha anayekuja, nadhani narudia tena, ni maneno ya romance yanayosemwa semwa.
Ndio.
Sasa kama maneno yanayosemwa semwa, mimi nikaprove nikayazungumzia ujio wa kocha huo utakuwa namna kadha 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 kadha, wakati sijawa na uhakika wa kuja kocha huyo, itakuwa nimesema kitu kilichokuwa hakipo, na kama nikisema kitu kilichokuwa hakipo, maana yake itakuwa nimeongopa. Na mimi uongo hata Mungu haupendi, isipokuwa kwa mtazamo wangu na jinsi nilivyomuona huyo kocha wakati akicoaching hiyo timu aliyoicoaching na kuifikisha kwenye finali, si kocha mbaya, lakini sina maana katika kuzungumza hivyo, nazungumzia kwa uzuri wake, basi ndio yuko Yanga au anakuja Yanga. Hili la kuja Yanga mimi nasema kwamba sina uhakika nalo, na hilo mimi siwezi kulizungumzia. Kama hivyo ndivyo, tuangojee viongozi. Kama atafika, muda ukifika, viongozi na uhakika watatutangazia. Sasa watakapotutangazia sasa na tukajua kwamba kweli kafika, tutaangalia mafanikio, faida ya hasara yake na faida yake.
Lakini kwa yule kocha ambaye alivyokuwa anacheza kwenye mashindano ya Chani na timu yake wanasemaje?
Kwa wakati ule nimesema, nimemuona wakati akifundisha Chani na ni timu yake na ya Madagascar, si kocha mbaya, kocha mzuri, kocha inaonyesha kwamba katulia, tena inaonekana ana experience ya swala hili, kwa sababu timu inatulia uwanjani, timu inatoa mpira nyuma, kati mpaka mbele, inakwenda vizuri, timu inakuwa na kasi, timu inakuwa na pasi za haraka haraka.
Ya Madagascar.
Kwa hiyo ni kocha, si kocha mbaya sana, lakini unaweza ukamwona kocha si mbaya kule akawa mbaya huku, na anaweza akawa kocha mbaya huku akawa mzuri kule. Kwa hiyo mimi sizungumzii katika kuja kwake Yanga, Kwa sababu narudia tena kusema hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu viongozi wangu bado hawajatoa tamko lilo ambalo liliovuma katika mitandao, na wangojea wao. Kama atakuja huyo kocha tutampokea, na kama viongozi wakisema hapana, kocha tuliokuwa naye anatosha, kwa upande wangu mimi niko pamoja naye na aendelee kufanya kazi kutokana na viongozi wameniimanisha katika hilo, na mimi viongozi nawaamini, basi tutaendelea naye na inshallah tutashinda tu.
Nataka uambie sasa wana Yanga kwa namna ambavyo wana shauku kuona kocha anavyobadilika au kocha yupo. Waambie wewe ndio mjumbe wa kamati na wazee kabisa, na wazee mna busara. Tumalize kwa hili.
Mimi narudia tena, nilikwishalisema na nitasema tena, mashabiki, wanachama na wapenzi wa mpira, hususan hasa klabu yetu ya Young Africa, tuwe na utulivu, tuwe na umoja, tuwe na mshikamano na tuendelee kuwaamini viongozi wetu kama tulivyokuwa tunawaamini. Na kwa kuwa viongozi weledi wanao, na uhakika tutafika pale tunapopahitaji. Tuwe nao pamoja, tuondoe maneno tunayoyasikia sikia huku na kule. Inawezekana pengine hizo ni moja tu ya njia ya kutaka sisi kutuparaganya ili tuweze kuharibikiwa. Maana adui yako wakati wote anakuombea uwe na njaa ili yeye awe na nguvu afanye analolitaka. Sasa kila jambo waliolifanya wanaona wanakwama. Sasa katika kukwama ndo wanatafuta njia nyingine. Inawezekana ikawa hizi zote propagation tu, propaganda, wanazua na kutengeneza maneno katika kututafuta sisi, wapi tutakapokuwa tunakwaruzana, wapi tutakapokuwa tunapoteza imani kwa viongozi wetu, wapi, ili jahazi yetu ipate kwenda mwambani ikagonge, ipasuke, tuzame. Mimi ninachowaomba wenzangu, wazee wenzangu, vijana, mashabiki pamoja na wanachama, tuwe na utulivu, tuwe na imani yetu kama tulivyokuwa nao umoja wetu, tufanye yale yanayohitajika. Inshallah biidhnillah tutafika tunapopahitaji.
Ni maneno ya mwisho ya mzee Kipepeo, ni mjumbe wa kamati ya wazee wa Young African ambaye anamshauri pale kiongozi wa juu Engineer Hersi Said ambaye sasa hivi amefika mbali zaidi. Usisite kutuma komenti yako kwa kile kitu ambacho amekizungumza mzee Kipepeo mwanzo mpaka mwisho. Mzee wangu, shukran sana.
Asante sana.